Ni Jumanne ya Januari 21 mwaka 2024. Mtazamaji wa Mbayu TV hujambo na karibu katika YouTube channel yetu, mahali ambapo tunakupa yote ya kisiasa, burudani pamoja na michezo. Kama ambavyo ninakusogezea hii ya kimichezo, ambapo inaeleza kwamba baada ya kuifunga Yanga mabao 3-1 na Azam FC mabao 2-1, klabu ya Tabora United itashuka dimbani Februari 2 mwaka huu 2025 katika mchezo wao wa kiporo dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora. Hii ni baada ya kutoka kwa ratiba mpya ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyotolewa na bodi ya ligi jioni ya jana kuhusu kurejea kwa ligi kuu na kuanza na michezo ya kiporo. Akizungumza katika kipindi cha michezo cha redio moja hapa nyumbani Tanzania na juma lililopita, afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala alisema wao wanahitaji kuchukua alama 3 mbele ya Simba Sports Club mwaka huu. Malengo yao ni makubwa katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Ambapo sasa katika baada ya kutoa taarifa hiyo, ifahamike kuwa mchezo wa kwanza baina ya timu hizi ulipigwa katika uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam, na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba walipata ushindi wa mabao 3-0, mabao yaliyofungwa na Che Malone Fondoh, Valentino Mashaka na Awesu Ali Awesu. Na imekuwa ni kawaida sasa hivi kwa vilabu vingi vikubwa kupata mateso katika michezo ambayo imekuwa ikicheza na kikosi cha Tabora United, moja ya vilabu ambavyo msimu huu vimeweza kuwa surprise watu wengi, na mwisho wa siku tumeshuhudia wakiweza kuangusha alama Azam FC, tumeweza kushuhudia wakiweza kuangusha alama Yanga. Unajua ni moja ya timu ambayo ilikuwa imeanza vibaya, lakini baadaye ikaja ikajitengeneza na mwisho wa siku wakaja kuwa na ubora mkubwa. Manake walikuwa wapigiwi hesabu kubwa za wao kuweza kufanya vizuri msimu huu, lakini tukashuhudia wameweza kujitengeneza. Unajua kila kitu ni mipango na mnawekaje mambo sawa. Mwisho wa siku mna uwezo wa kuja kurejea katika mambo ambayo yanakuwa yanawafanya muweze kukaa vizuri. Ambapo sasa inaelezwa kwamba timu hiyo ya Tabora United wakishajiapa hivyo, manake tunakuwa tunasubiri kwamba ni namna gani sasa ataenda kutimiza hivyo, kwa sababu ameshafungwa Yanga, tumeshuhudia ni kweli. Lakini pia tunachowaza sasa hivi, kama walimfunga Yanga wakaja wakamfunga Azam, ni kweli wana uwezo wa kumfunga mnyama Simba Sports Club ambaye gari lake limewaka, hajawa na mwenendo mbaya katika ligi kuu na mpaka hivi sasa ndiye anayeongoza msimamo wa ligi. Maswali ni mengi sana, ni namna gani kikosi cha mwalimu Anseti Kizaidi ni ataweza kufanikiwa kuweza kuwafunga Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids, kwa sababu kocha Fadlu ameitengeneza timu yake ambayo imekuwa ina ushindani mkubwa sana. Hilo ni kitu ambacho hamna mtu ambaye akikaa na uwezo wa kukipinga, kwa sababu tumeshaona ameanguka Yanga, lakini pia Yanga ambaye alikuwa akiongoza msimamo wa ligi kuu aliweza kuporwa nafasi hiyo na Wekundu wa Msimbazi ambao katikati walikuwa wamepitia kipindi fulani wakipoteza mchezo wao dhidi ya Yanga. Ni kitu ambacho kiliwafanya waweze kuyumba kidogo katika msimamo wa ligi kuu, lakini matokeo ambayo Yanga aliweza kuyapata katika mchezo dhidi ya Tabora United pamoja na kupoteza dhidi ya Azam FC, mwisho wa siku akawafanya wananchi waweze kurudi nyuma pointi 1, lakini mpaka hivi sasa wanachopishana ni takriban pointi 1 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Pengine ndio inaweza ikawa ni sehemu ya kikosi cha Yanga kuweza kwenda kulevel msimamo, kwa sababu kama wakifanikiwa hata kutoa sare katika mchezo huu na Tabora wakafanikiwa kutoa sare na Simba Sports, basi moja kwa moja kikosi cha Yanga kitakuwa kinakwenda kukaa pale juu kwa tofauti ya pointi 2 mbele, kama wao Yanga watakwenda kushinda katika mchezo wao ambao utakuwa unafuata. So kazi bado ipo na kinachosubiriwa hivi sasa ni kuona namna gani wao wanakwenda kucheza huu mchezo kama Simba Sports Club, lakini pia kama Tabora United, kwa sababu hii ngoma ni ya watu wawili, lakini matokeo ya Yoyote hapa na kwenda kuwanufaisha watu wengine kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 2024 2025. Hii ni Mbayu TV, nikukumbushe kama bado haujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe hapo juu, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na pale katika mtandao wa Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Ni jukumu letu kukuelimisha na kukuburudisha wewe. Mimi ni David Edward. Pale Instagram unanipata ukiandika Real David Edward, na pale katika mtandao wa X zamani Twitter huko unapatikana kwa jina la David Sanga, lakini pia Facebook nipate huko natumia jina la David Edward Sanga. Uwe na wakati mwema mtizamaji wa Mbayu TV.